Kwa mfano, ukapewa nafasi ya wasanii wawili wa kike ulale nao chumba kimoja usiku mzima, alafu usifanye nao chochote, ukawaona kama dada zako, hii nafasi utampa nani na nani?
Labda uniambie hapo, labda narudi kwenye Gigy Shilole siwezi.
Gigy
Na Shilole siwezi.
Gigy na Shilole.
Ya, siwezi.
Kuanzia pale labda saa 12 jioni mpaka saa 4 asubuhi mnalala
Siwezi. Siwezi. Yaani hao watu wawili siwezi. Huyo Gigy, Shilole siwezi. Tutalala tu mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi. Shuka moja dada na dada.
Shuka moja.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, ukipenda niite Badman Benga, taa ya mtaa, and of course mtaa umeitika. Kama ambavyo unaona tumekuja kutembelewa na ndugu yangu ambaye anafahamika kama Rajesh Majeshi, mtumbari kabisa. Bwana huyu jamani, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana Tanzania, lakini kuna vitu vingi sana kuhusiana na yeye. So tutapiga naye story hapa kujua nini kinaendelea kwenye maisha yake ya muziki, lakini hata maisha yake mengine ambayo anafanya. My brother Rajesh Majeshi, ni aje?
Ya poa, naambia baba.
Kama kawa.
Kama kawa mzee.
Bwana, kwanza umepoa kinyamwezi kama Rick Ross. Yaani unajua mtu akikuona for the first time anaweza kusema ni mtu wa mbele.
Hamna kawaida. Kawaida ni muonekano, tunapenda kujiweka sawa. Unajua mambo ya game lazima tuwe smart. Yeah.
Rajesh Majeshi, natamani pia kufahamu hili ni jina lako au kitu gani ambacho kipo ndani ya hili jina, kwa sababu ni majina ambayo mtu akiyasikia lazima tu, yani kuna namna unaona kabisa huyu ni mtu mzito.
Yeah, no, Rajesh Majeshi imekuja kwa sababu ya Rajab Muhammad Rashid. Kwa hiyo nikapata pale Majeshi. Kwa ile Rajesh imekuja kutokana na Rajab Muhammad Rashid.
Jina ulifikiria mwenyewe au kuna mwamba ambaye aliona mwanangu ukikaa humu utakuwa unyama?
Ya, jina nililipata mimi mwenyewe. Kuna kipindi nilikuwa na wanangu fulani hivi tuko chuo, kwa hiyo likatokea jina la Rajesh. Yaani Rajesh kwa sababu naweza kufanya kitu kimoja au vitu vingi kwa wakati mmoja mtu mmoja. Kwa hiyo ikaja Rajesh, wao wakamalizia Majeshi. Yeah.
Noma kabisa. Wewe kawaida ni mtu wapi?
Mimi kawaida ni mtu wa Morogoro, babangu ni Mngoni, mzaliwa Morogoro, Gairo. Ila so babangu ni Mngoni, ila bie na baba mlezi ambaye amenilea mimi yuko Zanzibar, maeneo ya Tomondo, ndo mlezi ambaye babangu alikuwa amenilea. Kwa hiyo nimekuwa Zanzibar, lakini asili yangu Morogoro.
Mimi naamini kuna vitu vingi sana vya kufanya, lakini mpaka unaamua kufanya mziki kuna kitu ulikiona alafu ukaamua kupita huko. Ilikuwaje kwanza ukaamua kufanya shughuli za mziki?
Ya muziki ni talent ambayo ninayo. Ni toka mdogo nafanya muziki, kwa hiyo ni kitu ambacho ni kipaji ninacho. Ila time haikuwa sawa kuanza kurekodi, kufanya na vitu vingine.
Kwa jinsi ambavyo unaonekana ni mtu ambaye sasa hivi unapania sana, yani vitu vyako unafanya viende katika ukubwa. Mimi naamini toka umesema kwamba tangia mtoto hustling zako unafanya hivyo, katikati kulitokea nini mpaka ukawa kimya ukaja kuibukia huko ambako watu wanakuona sasa hivi alafu ngoma zinaenda? Tusianzie utotoni kabisa.
Ya, yani tuanze hapa kwanza swali lako kwamba unasema sasa hivi naona kama umepania sana Rajesh kwenye game. Before nilikuwa na watu ambao sikuwa na watu wa digital, hizi digital platform, sikuwa na watu wana manage account zangu vizuri, sikuwa na watu ambao wanafanya kitu kizuri. Kwa hiyo tulikutana na changamoto, umeelewa, watu ambao hawajui, yani tuseme hawana elimu ya muziki. Managers wengi sio educated kwenye masuala ya music. Yani wanavamia mambo tu, umeelewa? Kwa ikabidi tutafute watu ambao educated, watu wanajua digital, wanajua nini. Before nilikuwa nikipandisha nyimbo najua nishamaliza YouTube. Kumbe kuna mambo mengine kwa platform kibao.
Umetoa ngoma nyingi sana, lakini moja ngoma ambao nimekufahamu inaitwa Kumekucha. Umeitoa muda mrefu sana, lakini kuna nyingine zimekuja hapo katikati. Kuna Paka ambao umetoa na Baddest, lakini sasa hivi kuna Zogo. Hem, tuambie kwanza hapa kuna Zogo ambayo ipo mjini sasa hivi. Umeimba maisha ya binadamu na vitu ambavyo vinaendelea katika maisha yako ya kawaida. Mimi nataka pia nifahamu kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwa mwana, yaani ukiwa nacho ukiona hichi huyu mwana unamkataa.
Kitu ambacho sikipendi ni uongo, mambo ya usnichi, rafiki ambaye anakuwa yuko nje ya muda, muongo, kwa na hivyo vitu ambavyo sipendi. Mtu akiwa muongo kwangu huwa hapati nafasi yoyote. Mtu akiwa mkweli mimi namuona mwana. Lakini mtu snitch kwangu hawezi kuwa mkweli. Yeah.
Umetoa nyimbo hizo hapo, ngoma gani ambayo katika uandaaji ilikuwa changamoto sana?
Ngoma ambayo ilikuwa uandaji wake changamoto kwanza ilikuwa ni Zogo. Mtu wangu wa digital ambaye ni meneja wangu, Ala ni Madigital. Wimbo tuliurudisha sana kwa Zesti. Kama mara mbili mara tatu tulikuwa sana studio. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo imenipa changamoto nyingi.
na kujifunza vitu vingi sana. Wimbo wa Zogo, changamoto zilikuwa nyingi, umeme unakatika studio, mara mixing hatujaielewa, tunarudisha tena. Umenielewa? Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana kwenye wimbo wa Zogo ambazo nimezipata.
Bwana, wanasema tusiandikie mate wakati wino upo. Zogo inafanya vizuri, lakini watu hawajakusikia kupitia Manara TV. Hata ukipiga kitu alafu wakasema kweli mambo mwenyewe ndio huyo. Siku hizi mapacha ni wengi sana. Hem, tupe kitu kidogo, naomba ushike mic mwenyewe alafu upite na verse za Zogo.
Nimeishi na demu ila napenda ligi, ndani unga kuna yanataka leswigi, mi asubuhi dry we mi jaina magadress, nishapata stress na usiwezi pata tena, so unasumbuka ukikaaga ukinisema, mbona hata ndugu nao wako masnichi, unapenda nikose wewe wapate, kwani vipi? Wote tukikosa tutasaidiana vipi? Ya hiyo ni verse ya Zogo.
Bana. Ndugu wa kweli kwako ni ndugu wa namna gani?
Ndugu ambao masnichi,
Ndugu wa kweli kwako, kwa sababu kuna watu hawaamini katika ndugu.
ndugu wa kweli ni mtu ambaye anapushi vitu vyako, anapambana na maisha yako, huyo tunamuita ndugu wa kweli. Ya, wewe ndugu wa kweli lazima awe mkweli. Ndugu snitch hawezi kuwa mkweli. Na family nyingi zinazotokea, watu wengi the way mtu anaweza akaniona kama before ulivyoniona, akajua labda akakuona kama ni mandizi wakishua, lakini so unatokea maisha magumu, tunatokea family za kimaskini. Kwa ndugu family unajua za chini, yani mtu mwingine hawataki apate, yani wote wanataka wakose. Ndio kwamba mbona ndugu wako nao masnichi wanapenda nikose wao wapate, kwani vipi? Wote tukikosa tutasaidiana vipi? Ndugu akiwa snitch haturuhusiwi kumkataa. Utampa discipline kama ndugu, lakini unamjua huyu ni snitch. Huwezi kumkataa ndugu. Ndugu anabaki kuwa ndugu, lakini wapo ndugu wa namna hiyo. Kwa ndugu alozungumziwa sana kwenye Zogo ni ndugu washikaji, wana ndo wamezungumziwa sana mle, lakini pia nadhani iko engo zote inagusa.
Kuna kauli nyingi sana mtaani pia zinasema mtu yote ambaye ana mwili wanapenda kumuita kibonge ni mtu ambaye ana kipaji. Alafu mtu yote ambaye ana ufupi, yani wafupi wale wanakuaga ni wakorofi sana. Ushakutana na hizi kauli katika wanao alafu kuona ni ina ukweli ndani yake?
Hazina ukweli, mtu mfupi mrefu wote wako sawa, yani watu wote wako sawa, ila kauli tunazikuta unaambia mtu mfupi mbishi, umeelewa, au kibonge ana hasira. Sio kweli, ni tabia ya mtu. Wako watu wafupi wana discipline, wako watu vibonge hawana discipline, vibonge wenye discipline hivyo.
Au ndio tunasema hata kuna wauni wazee na wanazeeka.
Yeah, uzee unaweza kazeeka kwa muuni. Kwa ni tabia, mimi nasema.
Kutana na mzee muuni.
Wazee wako wengi. Wazee wengi unakutana nao wauni. Wako wazee wauni, lakini hatuwezi kuwataja mitaani, tunao wauni.
Experience hata tukio ilikuwaje ukasema ah, mzee ujanani mwake ulikuwa noma.
Ukiona mzee anapiga stories za demu, anakuambia yani yule mtoto siwezi kuongea. Yani mzee ni muuni, anaongelea habari za watoto. Afu yake ya mademu.
Madem.
Kwamba na demu nimempata mwenge huko wa moto. Hapo kimcheki ni dingi.
Go.
Wengi age imegoa, anaongelea mambo haya. Kwa wazee wako wauni wengi mtaani.
Hivi ulishakutana na mwanao alafu akakusnitch akakwambia mwanangu demu wako sio hiyo?
Hao wengi sana. Lakini hatuamini wanachotuambia marafiki, tunaamini kile ambacho tunakiona kwa macho. Umenielewa? Unaweza ukavunja mahusiano kwa sababu ya mtu, alafu kesho ukamkuta rafiki yuko na mtu wako na alikwambia huyu hafai. Umenielewa? Kwa masnitch wako marafiki wa hivyo.
Katika mahusiano ambayo umepita kuna moments nyingi sana. Moja ya moment ambayo huwezi kuisahau, yani unasema haya mwanangu inaweza kuwa mbaya lakini inakuja kwenye kumbukumbu, hii ilikuwa katika namna fulani.
Moment ambayo siwezi kuisahau kwenye mahusiano ni kumwamini mwanamke, kuamini hawezi kufanya chochote, alafu mwisho wa siku kaangukia amekucheat, akachukuliwa na watu wengine, maisha yakaendelea. Hiyo isha kunitokea.
Waje sio kafanyaje?
Ya, nifanye nini? Katengeneza goma linaitwa Sanamu. Nitengeneza sanamu nadhani. Umenielewa?
Zile zinakuja kuna kuimba.
Ya, nilikuwa na sanamu, sanamu wakamchukua, nikatengeneza nyimbo ajengewe sanamu, nyimbo yangu. Umenielewa? Baadaye nikaja kutengeneza Paka na Baddest. Baadaye nikaona maumivu yamepungua, nikarudi na My Woman na Mbarulu.
Maisha yakaenda.
Tumesema mwanzoni ulikuwa na uongozi, lakini sasa hivi na uongozi mpya. Sasa nataka kujua pia mabadiliko ambayo yapo katika uongozi mpya, kwa sababu kule mambo yalikuwa mengi, sasa hivi ni fresh.
Uongozi mpya ambao ninao sasa hivi au meneja nilokuwa naye sasa hivi, kwanza nampongeza alichokifanya, pushing yake imekuwa kubwa. Kama wimbo wangu My Woman na Mbaruru kwenye top 100 kwenye Afro Chart Africa imekuwa namba 1 kwenye top 100 imepata namba 1. Baddest ambayo nimefanya nayo paka kwenye Afro Chart imekaa trend na namba 4. Kwa naona kuna mabadiliko makubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Upokeaji hata wazogo ukiangalia na Kumekucha ilikuwa ni tofauti kidogo. Ukija ya kwa hiyo mabadiliko yamekuwa makubwa, nashukuru. Umeelewa, uongozi uliokuwa nao sasa hivi umefanya vizuri kwamba platform zote nyimbo zangu zinapatikana, umeelewa, digital. Sasa hivi tumekuwa tayari tumepata AdSense account YouTube, tumekizi vigezo vyote kwenye YouTube channel yetu. Kwa hiyo tayari hata dalili za vibunda tunaanza kuziona. Kwa nachoshukuru ni hicho kwamba nao najua dashboard ya mziki wangu, ni mwanamuziki natakiwa nijue dashboard, sio msanii unaendeshwa hujui. Umenielewa? Wasanii wengi hatujui mambo ya digital, tunatakiwa watu wasome, wapate watu waliokuwa sahihi. Usiambiwe tu kwamba nini, lakini lazima ujue dashboard, kwamba dashboard yangu inasema nini. Nikirudi labda Bomo Play kuna nini, Afro Chat, umenielewa, kote Spotify, kwa unaangalia maokoto, kwa sababu hizi digital zinaingiza kitu. Kwa zaidi unavyozidi kufanya promotion ndio zidi unavyokuona unavyozidi kwenda. Kwa uongozi wangu unafanya vizuri.
Kazi ni nyingi, pia nataka kufahamu kuhusiana na issue ya collab ipoje kwa sasa hivi, kwa sababu collab pia kuna namna ina push muziki na unaweza ukafika sehemu.
Ya collab zinapushi mziki na sasa hivi nina collab nyingi ziko ndani za watu, watu watarajie kuona collab zangu kubwa na wasanii wakubwa. Umeelewa, kuona collab za kutosha.
Hivi katika collab zako mbona kuna collab ya mtoto wa kike mmoja tu pale Amber Lulu? Kuna kitu gani ambacho mpaka ukaona yeye anafaa zaidi?
Amba ni mwanangu rafiki, ila nilimuona anaweza kufit kwenye mziki ambao nafanya mimi. Ile ilikuwa ni afro na ni rahisi ya kupita. Kwa akaja akapiga one take tukaua.
Mazingira yenu yapoje sasa hivi katika mawasiliano? Maana pia kuna kipindi ulikuwa unaonekana sana unaenda kwake na nini.
Amba nilikuwa naenda kwake kumuona mtoto, umenielewa? Kwa sababu project yetu ilichukua almost miezi miwili tunafanya project. Umenielewa? Studio, location, mara tumekwenda hivi. Kwa nilikuwa naenda kwa mtoto ni kama rafiki yangu, sometimes namrudisha usiku. Umeelewa tumetoka wapi, unamuacha. Kwa nikawa nabahatika kukutana na mwanawe namuona hivyo.
Sasa issue ya mwanae hapo imeingiaje? Unaenda kumuona yeye, unaenda kumuona mwanae?
Na yaani anakuwa yeye yupo na mtoto naenda kumuona. Unajua mtu kama rafiki umeenda home, mtoto wake lazima muone kwamba anafanya kazi na mama yake, mtoto lazima muone. Hakuwa na kitu kingine hapo.
Huyu mtoto kwa nini mtoto yeye?
Si mtoto. Mtoto kwa nini awe mtoto? Mtoto ni mtoto. Yeye alikuwa mtoto wa rafiki yangu.
Babake na mtoto mnajuana?
Anamjua, mimi namjua kwa mitandao, namjua nini, lakini mimi nimekwenda kumuona mtoto wa rafiki yangu, msanii mwenzangu.
Bwana, kwa mbili mbili, kwa mbili mbili imeisha hiyo. Sasa sawa, maisha yanaendelea na vitu vinakuwa vingi sana. Mpango wako sasa hivi katika kuhakikisha kwamba sasa hufeli kama ambavyo ulikuwa unafeli mwanzoni, watu unakutana ambao sio, vitu vinaenda hivi, unahakikishaje mambo yanakuwa fresh zaidi?
Mambo yatakuwa fresh kwa sababu na mtu meneja wangu ambaye ninaye sasa hivi ni mtu ambaye anadili na mambo ya digital platform, na najua mbali na hapo unachoaminisha watu kwamba hatuwezi kuferi, sasa tutaachia back to back. Umeelewa? Kwa unachowaaminisha watu hatuwezi kufeli kwa sababu niko vizuri, nimejipanga kwenye upande wa digital. Umeelewa? Na kama sasa hivi umeona Zogo inapatikana digital platform zote, Bomo Play imefanya vizuri, streams zimekuwa nyingi, umeelewa, Audiomack na sehemu zingine, kutokana na uongozi uliokuwa nao sasa hivi. Kwa management uliokuwa nayo sasa hivi inafanya vizuri, ina weledi na wanachokifanya. Umeelewa? Kwa hiyo naamini nafanya vitu vizuri. Ni juhudi yangu mimi mwenyewe ya kufanya kitu kizuri.
Na challenge hapa, nataka nifahamu. Kuna wasanii wengi sana wanaimba mziki, wanafanya sanaa za maigizo. Kwa mfano, ukapewa nafasi ya wasanii wawili wa kike ulale nao chumba kimoja usiku mzima, alafu usifanye nao chochote, ukawaona kama dada zako, hii nafasi utampa nani na nani?
Labda uniambie hapo, labda narudi kwenye Gigy Shilole siwezi.
Gigy
Na Shilole siwezi.
Gigy na Shilole.
Ya, siwezi.
Kuanzia pale labda saa 12 jioni mpaka saa 4 asubuhi mnalala
Siwezi. Siwezi. Yaani hao watu wawili siwezi. Huyo Gigy, Shilole siwezi. Tutalala tu mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi. Shuka moja dada na dada.
Shuka moja.
Shuka moja, dada na kaka.
Bwana, kwa nini labda?
Hivyo tu yani siwezi. Swali ulivyoliuliza nimekujibu. Watu wawili hao mimi siwezi.
Bwana, sio poa. Rajesh bwana anasema akipewa nafasi ya kulala na Shilole au Gigy Money mpaka asubuhi hawezi kufanya nao kitu chochote. Yaani unajua ile dada na kaka, yani asubuhi ile kila mtu anaenda zake kuoga huku na huku. Kinyamwe.
Ya Kinyamwezi tukaangalia movie tukapiga story hivyo.
Mnaweza hata mkaangalia movie. Kasikiliza na magoma kule mazogo.
Yote magoma yote, zogo, ma weekend, nipuruse, tukasikiza mangoma mpaka asubuhi. Ya.
Bwana kinyamwe sana. Bwana huyo ni Rajesh ambaye anazungumzia katika swala hilo. Wewe binafsi kwako unaionaje? Lakini kitu kikubwa zaidi na natamani pia kujua vitu ambavyo unavifanya kwenye maisha yako ya kawaida. Una mipango gani sasa kuhakikisha kwamba hii sanaa yako inafika mbali zaidi kwenye masuala ya international?
Mipango yangu ni kufanya nyimbo nzuri, kufanya vitu vizuri. Mipango yangu, umenielewa, baadaye kuanza na record label. Ni ndoto ambazo tunaziomba watu wote kufanya vizuri, mziki kuwa international. Na kama ndugu yetu kaka yetu Simba anaikimbiza international, anakimbiza, umenielewa? Kwa hiyo tunaomba tufike sehemu kubwa kama alizofika wenzetu. Unaona kama Nasibu anaitangaza sana Tanzania, tunajua hilo. Kwa hiyo tunaomba tufike kule, na vita yangu kubwa ni kupambana kwenda mbele zaidi. Yeah.
Itatokea nafasi sasa hivi ya kwenda kwenye record label yoyote?
Tunaangalia mipango kibunda tu. Mipango ikiwepo mipango, sisi tunaongea na manager tunasogea. Rajesh Geni unakaa nao chini, tunafanya 1 2 3 tunasogea. Umenielewa? Bado tujajipata, kwa hiyo tunahitaji nguvu za watu, umenielewa? Yeah.
Bana, of course huyo alikuwa ni Rajesh Majeshi Mtumbadi ambaye tumezungumza naye kupitia Manara TV. Amefunguka machache, lakini pia naompa nafasi hapa ya kuzungumza na mashabiki zake kuhusiana na projekti zake jinsi ambavyo zinaenda na binafsi anasemaje. Ongea na mashabiki kuhusiana na kazi zako kwa ujumla.
Na mashabiki mimi ninachowaambia waendelee kufuatilia channel zangu kama Instagram Rajesh Majeshi, umenielewa? YouTube channel yangu Rajesh Majeshi, wa subscribe, umenielewa? Mashabiki wasubiri, kuna jambo linakuja linaitwa Cinderella. Hiyo ni kama zawadi kwa mashabiki zangu, kwa sababu Zogo imefanya vizuri, imepokewa vizuri. Kwa nachowaambia mashabiki waendelee kunifuatilia, waendelee kama huja subscribe kwenye channel yangu, nenda ka subscribe, utakutana na mazogo na mengine. Kwa nachowaambia mashabiki waendelee kusubiri. Umeelewa? Nitawaletea vitu vipya sana na mabadiliko makubwa sana kwenye muziki. Kwa wasubiri project ya Cinderella.
Bwana, big shout out sana kwa wewe mtazamaji ambao ulikuwa unatufuatilia muda wote kupitia Manara TV. Wewe ni mtu muhimu sana kwa sababu bila wewe haya yote yanaweza kafanyika alafu yasifike sehemu yote. So wewe ni mtu muhimu sana. Nyuma ya kamera kule Mtumbari kabisa SSB Graphics ndio mtu ambaye alikuwa anafanya tunaonekana vyema kabisa wakati wote. Manara TV ndio sehemu ambayo unaweza kupata kila kitu, michezo, burudani, siasa na mambo yote ambayo yanayohusu jamii. So subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana.